Ujinga ya wife inheritance.
Wait, I think kuna sides nimesikia zimehappen kwa Waluya.
Yeah.
Like ilikuwa sijui ni sister ya grandmother yangu ama ni nini, but there's something I had, na walikuwa ni kama matwins au madem, and then sister yao sijui alidedi au wakainheritiwa wote wawili.
Yeah. Oh. 'Cause hiyo ndio aspect moja ya ujakani ile waga nashindwa nayo.
Bado ina happen?
Kuna places bado ina happen, like it's not practiced by everyone, but it's one of the reasons why HIV AIDS imespread sana hivo, 'cause unapata raia
Yeah. Hata kwetu haiko popular hivyo.
Mm.
imekufa na ukimwi vizuri, alafu anakuja kuinherit wife wake.
Mm.
Of course unakufa na ukimwi tena, nacheki.
Yeah. Mm.
So kuna kuwaga na hizo, yeah. But hiyo segment ya the Masai culture, Eliakim, I hope tumeiput vipoa jo, but hiyo segment ilikuwa sponsored na Catherine Cargo.
Mm. Na mi naweza ambia Eliakim hivi, ashenale, ataelewa.
Yeah. Yeah.
Najua mi nimeishi Arusha na Wamasai, so kuna words tuko nazikumbuka kumbuka bado kiasi.
Yeah. Oh.
Hey, mi words nilifundishwa zilikuwa mbaya, hata I think nimezisahau.
Za Wakimasai. Oh.
Yeah.
Oh. Okay.
Vile tu wazungu wanakujanga hapa, unamwambia ni aje, ukitaka kusalimia tu Mwafrika ama kumwambia asante, mwambie matake wewe.
Mm.
Yeah, huko unaona hizo vitu.
Yeah.
So it was the same thing, like hata sisi mabesti besti yetu age mate tu Masai,
Yeah.
Mm.
Yeah.
zile words alikuwa anatufundisha ilikuwa tabia mbaya.
Oh.
Ndo unakuja una learn baadaye.
Oh, yeah, najua.
So it was the same thing, unapata
Yeah. Yeah.
Naona so nakoga.
mmekuwa na kanini na mlami fulani amekama hapa tu project, akamwambia ukitaka kuambia msee thank you, mwambie matake wewe.
Oh, niko nafikiria na Kimasai ni matako.
Yeah. Hapana.
Oh, yeah, najuaga hizo.
Yeah.
Zile
Yeah.
Yeah.
unaambiwa kitu ya ujinga alafu unashinda ukiambia wasee.
No, we take personal by the way, Masai.
Na kumbe unasema kitu wrong. Hmm?
Masai, yeah? Yeah, ukimwambia kitu wrong anaitake personal sana.
Yeah.
Kama greetings zao zinakuwaga tofauti. Kunakuwaga na hii ya Subai. Subai ni kama unaambia mtu ni aje ama hello, but hiyo ina apply only to men.
Yeah.
Alafu kuna Takwenya.
Oh.
Takwenya ni mwamadha na watoi. But kaa ni mtoi unaweza ongeza hiyo hapo Takwenya doi.
Ah, okay.
So ni kama unasalimia mtoi. But saa kuna time si hatukuwa tunajua kuna hiyo difference. Unaenda unasalimia msee Takwenya. Anajam na wewe.
Yeah.
Anaanza kuongea hapo Kimasai zingine hatujui sasa, si hatujui ni nini. Tunaona amejam anaongea Kimasai, tunaenda kuulizana, tunaambiwa oh, Takwenya haifai kuambia msee, hiyo ni either mother ama mtoi.
Oh.
Hata iko Uswahilini sana hiyo kitu.
Oh.
Ukienda waambie nyanya mzee ati mambo ama habari yako, atakwambia utaziweza. You're supposed to say shikamoo. So inaendanga na ka age.
Yeah.
Oh.
Hapo unajua saa Zack juu ameishi TZ. Hiyo shikamoo kam natural kwake.
Mm.
Because mimi unajua hiyo shikamoo yani mpaka nataka kuji.
Mi kwanza naifindingi ikiwa heavy.
Yeah.
Yani
Mimi vile nikamara kwanza uncle yangu ndio aliniambia shikamoo, nilikuwa confused.
Yeah. Yeah, ametoka.
oh, pia mtu mkubwa anaweza kukua oh.
Zi
Ametoka TZ, amekuja kwa household ya Wajaka.
ya Wajaka.
Oh.
So watu wako excited kuja kuniona, kama asubuhi mapema. Lango tu imefunguliwa hivi. Sakayo. Shikamoo. Niko confused. No, what do I
Hata nikabuda.
siwezi sema marahaba, huyu ni buda. Ndio baadaye anakuja kazini yangu mwingine ndio akawa explainia kwamba msemi yangu ndio anaambia mtu mkubwa shikamoo, mtu mkubwa anasema marahaba.
Yeah. Yeah, tunjaka tuko confused.
Lazima hata Waluya anaweza shtuka sana.
Kiswahili ni mgumu aje. Yeah. Kwanza now back to story zako. Hii story yako na jeeps inakuagaje? Nakuonaga na majeep za rangi za kifahari.
Yeah. Nasema rangi tofauti tofauti.
Yeah.
Pale Jeep sasa, kuna kazi tunafanya na jamaa wangu Shwari, pale wa Marvel Executives.
Oh.
Wanafanyanga kazi ya kuhire jeeps. So kama uko na wedding unaweza zichukua zote kama 4 na wakuongezee 5 for free.
Oh, okay.
Ama kama tu unataka kuhire, unataka kwenda kwa road trip or anything, una hire jeep yako. So mimi tunakuanga in collaboration na wafanyianga marketing.
Oh, 'cause, mimi hata nini, hata leo nikikutafuta niko natafuta jeep.
Ulikuwa unatafuta jeep eh?
Hii jeep iko wapi hizo?
Hizo ni gari za kazi. Ni gari za kazi.
Oh, na ile nini pia nini yako waga ya kazi, ile dress ya pink ile waga ni uniform.
Yeah. Inakuanga ya kazi.
So,
Hiyo dress ya pink nikionaga mujuaga hiyo.
guy.
Uko job.
So unajua at first nikijoin Papa, it was not the outfit, ilikuwa a different outfit.
Yeah. Okay. Okay.
So ikakuwa ni kama nimeandikwa sasa na mdosi fulani. Unajua hata ukienda Kilela vi wapi utapatanga hao mamboch wako na uniform.
Oh. Oh. Yes.
Hawavangi nguo zao za home.
Mm.
Kuna ka uniform fulani.
Mm.
Utajua ukimwangalia unajua huyu ni mboch. You know?
Mm. Mm.
So nikasema wacha nikuwe na hiyo na sasa nguo yangu ya kawaida. But I think because of the color pink really stood out.
Mm.
Nikasema wacha niende nayo na identity yangu ya kamisi.
Yeah. Au kitu pia ni jazz nayo ni kuna skit alifanya juu ya vile mamboch pigaga watu character development. So kitu ilifind kiwa funny ni sister in law wangu akiwa Coast alikuwa anapigia demiko Bungoma.
Okay.
Demiko, hey, tuma tu fare nini? Alituma sijui tao 4. Ah, phone ilizimwa.
Anaendanga hivyo mtu wangu.
Jaja, phone inazimwa tu hivyo.
Msifikirie mnaweza koniwa tu na watu wa Kamiti.
Jaja. So kuna kuwaga na hizo zile. Alafu akibongele side iko humble.
Yeah.
Iko so kuna kuwaga na hiyo.
Tumia nauli.
Yeah. Na we mwenyewe we play the character but usha deal na like house help we mwenyewe.
Not yet.
Yeah.
Sijui naweza sema fortunate enough, because I remember when I got pregnant nikaenda kwa madhangu.
Mm. Mm.
So madhangu akasema atanisaidia.
Mm.
So sija experience mboch mpaka mtoi wangu amekuwa mbigi.
Mm.
Sasa mtoi wangu ako 4 years.
Oh.
Juu nilikuwa nimesema akipita hiyo stage ya house girl then niko sawa, cause kama nini yangu ni flexible then I can manage.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo element ya violence, anaweza kama kuwe violent na yeye.
Yeah.
Yeah, so kuna hizo vitu zile.
Alafu kumekuwa na story story mingi, sijui kama umeziona of late.
Yeah.
Yani manze ni God tu. Sasa tutasema nini?
Yeah.
Juu utapata
Hey, kuna clips mtu huona. Uliona ule mmoja mboch yuko kwa nini? Yuko kwa kitchen alafu anakojolea nini?
niliona hiyo. Niliona hiyo.
Anakojolea inaitwa ile, yeah, jug.
Ma jugs, sijui ama ilikuwa sufuria kwa sink.
Alafu anaimwaga kwa sink. Oh.
I know.
Hiyo nini? I want to understand that. Hiyo ni laziness kwenda kwa choo ilikuwa ngumu ama alikuwa anafanya hivyo
Ndio nashindwa cause
Hata mimi hiyo ilinishangaza sana. But naweza sema hiyo ni kitu naweza take ni sawa. Manze ile ule alikuwa na molest katoika 4 years manze. Kodem baadaye unajua amefungwa life, eh?
Yeah.
Kadem ka young sana ka 23 years.
Yeah, watu kama wanafaa kufungwa tu.
Yeah.
Amefungwa for life.
Oh. Cause shida ni akitry kutafuta boy.
Na alikuwa ana record mpaka video.
Yeah.
Aki nini yako katoi.
Why?
Hiyo
But anyway, yeah, let me not say why, because that's the reason alishikwa. So maybe it was a good thing. Yeah.
yeah, the videos coming out.
Yeah.
Juu I think zilipatikana pale kwa mtandao. Sijui alikuwa anauza hizo video something. I don't know.
Inamaanisha kuna wase wana watch vitu kaa hizo na wanafurahi.
Yeah. Hey, usiwahi try ku understand human beings. Human beings waga watu ajabu sana. Kuna vitu zile, oh, hata usitry kuelewa.
Yeah.
Hatukuwa tunabonga jueni hata nimepoteza.
Nimesahau.
Hey, imenipeleka
Yeah, tulikuwa pale kwa skit ya character development.
Kwa jeep.
character development vile watu wa nini waga wanajifanyisha wako humble lakini wanabaki wamekupitisha kitu ingine.
Yeah. Yeah.
But still nini, back to skits zako, one of the things ile na finding in your creativity vile we include ads kwa skit. So one of the funniest ile nimewatch lately ni hiyo yako ya geisha, ile vile unatoka kwa bafu alafu nasema ati niletee chai nikunywe nikikauka. Nikiwa yani nilikuwa una exploit hizo stereotypes za Waluya. Hakuna Mluya ujam na wewe. Iko like
Hey, manze kuna wale wasee jam na mimi hata kwa comments. Ah, unatuchomea, umetuchomea kutosha. Yeah.
Juu kwanza kaa kwa hiyo kulikuwa ukichekia skit ati anakunywa chai, so kuna chai hapa, alafu kuna mandizi, kuna mahindi, kuna miwa, kuna ugali na kuna ngwashe. Ah, zi yenye hata kama ni stereotype jo nachoma. Place na ni baba ati kunywa chai hivi alafu miwa cha.
Tuna
Ile time bado chai na miwa ziko hapo, ngwashe inaingizwa zito.
najua nili exaggerate lakini let me tell you.
Yeah.
Hiyo hiyo time tu nikiwa ocha tukasema twendeni tukaone auntie yangu hapo anasikia poa.
Yeah.
So sisi hao mpaka majengo huko.
Mm.
So kufika hivi Vile tulifika, si washaanza kutuchangamkia huko, tumeenda kusalimia wase walikuwa jikoni, tunapata kuku zinatolewa manyoya. Si tukajua, ah, ni lunch, tunangojea tutulie.
Mm.
Tumekaa hivi story story kwa jikoni, kwa sitting room, hata tujamaliza 10 minutes after kusalimiana.
Mm.
Manini zinaletwa hapo. Githeri, kumeletewa mihogo, kuna chai, kuna sijui nini, yani njugu, kuna tu vitu mob.
Mm.
Tunaambia ngoja, si lunch ndio ama tena tuko kwa hiyo hesabu ya kuku.
Yeah.
Wakasema hapana, si mnakula hii mkingojea kuku.
Appetizer.
Yeah, so it's something that happens.
Yeah.
Hautafika ati mmekaa mnangojea hiyo lunch, watawaletenga kitu ya ku bites bites, wanaiita biting. Hiyo si hiyo ni mauano, biting mkingojea sembe.
Yeah. Yeah, 'cause nilifind hiyo nini ikiwa interesting sana. Hiyo kwanza ati because hiyo ya miwa ndio iko inanijazz.
Yeah.
'Cause sasa nashindwa chai bado iko na shuge ama shuge ni ya miwa. Ati, alafu
Yeah, ilikuwa na shuge. Yeah.
'Cause mimi naona sasa naweza kwa ile unaambia watu ati nini mumia sugar imeanguka, so kuna miwa hapa na chai. So na watu una bite alafu unakunywa, unateremsha nayo.
So but then most of the time, like hata nikicreating hizi script inakwanga maybe through nime experience, observation, vitu kaa hizo.
But ni funny sana. Alafu nini ocha inabidi kutravel ocha uende ama unatakigi advantage ukiwa ocha una shoot vitu mob?
Okay, saa zingine mu take advantage nikiwa ocha na shoot vitu mob, lakini kuna zile product naweza toka tu hapa Nairobi nikashutie ocha cause nataka kukua as real as possible.
Yeah. Alafu sasa unaenda Uluyani ama ocha yoyote?
Naenda tu Uluyani, unajua ocha yote ikaangi kwetu, hata wewe unajua ukienda tena hapa Makueni haitakaa kama kwenyu.
Yeah. Yeah.
Kuna tu vile kwetu kunakaa. Na kila mtu anajua Western kuna kaa hivi ama Nyanza kuna kaa hivi. So kuna zingine natokanga hapa specifically kwenda kushoot content ya hiyo product.
Oh, ama uende Kitui alafu kinyoka kitokee. Sasa Kitui ndio wakana nyoka mob jo.
Mm. Mm.
Jo
Juu ya heat, eh?
kwa time tushaishia na best yangu anaitwa nani, anaitwa Coaches.
Mm.
Tushachapa naye raundi tukaenda Kitui. Alafu hiyo time sikuwa najua Kitui kuna nyoka.
Mm.
We.
Baadaye nikiona hii ndio na watch ile village ya nani? Kuna village fulani hapo nyoka zimevuruga. Mliwatch hiyo nini?
Ile wase wengi hata hosi unaenda kwa ward nini mingi ni za nyoka.
Yeah.
Mm.
Cases ni za nyoka.
Yeah, jo. Watu wako jo Kalonzo jo. At least pigana na nyoka jo.
Nyoka. Hata hatutaki barabara.
Hata si ndio jo, pigana na nyoka jo.
Hatutaki maji.
Kuna village nyoka zimevuruga, like kila mtu ako na like some condition.
Mm.
Unajua ile like
Yeah, juu ya hiyo poison ya.
Yeah, ya nyoka.
yeah, jo.
Na unacheki say ilikuwa weird because kama nakumbuka nikicheki hiyo documentary, mother fulani alikuwa anasema lazima aeke maji nje ndo nyoka ikikuja, juu ikikuja kwako inakam kutafuta maji.
Oh.
Inakam kutafuta maji ya kunywa. So lazima aeke maji nje, otherwise itaingia kwa hao. Itaslitha tu kwa hao in one way or the other. Na sasa hapo ndo inaleta hizo manoma noma. So anaiwekea maji na beseni, najua itakunywa na ishie.
Alafu nyoka zina madharau, inaingia kwa hao yako, alafu kimuvi inashtuka inaku.
Mm.
Wewe unashtuka nini jo?
Na
Wewe ndio umekuja si ndio jo?
hiyo ndo imeevade.
Imekuja ika invade space yako alafu
Yeah.
You know,
inakuletea za ovyo jo. Nika iko yenyewe nyoka ni moja ya ajabu sana.
Lakini kuna moja ye ati mpaka umse alidedi, lakini hiyo nyoka ilikuwa ina moan.
mm.
Juu ilikuwa inakujanga hapo inatulia tu na umse kwa hao yake hapo imetulia tu, wamekaa. Hakuna kitu anafanya.
Mm.
Amekaa anaigusa. Nyoka inaishia. So wakazoeana.
Mm.
Mpaka it's like he had a language for the snakes.
Mm.
So when he died, mpaka wase walikuwa wanakuja tu kuangalia hiyo nyoka. Ilikuwa inakuja hapo hata iham mtu bigi.
Mm.
Inazunguka tu hapo like it was morning, inapanda huko kwa ceiling, inazunguka, inashuka, inaenda kwa grave yake, inajizungusha. It was so weird, hata iko YouTube.
Ukambani?
Ukambani tu of course.
'Cause mimi sitaki kujua je.
Hata kwetu ziko lakini ni za kufugwa. Unajua kuna zile za kufugwa.
Mi hapo sasa.
Mi nakwambia ulikuwa unaingia kwa boma ya Mluya, ukienda kwa jikoni yake upate mafuta ya salad.
Mm.
Unajua amefuga nyoka, si ni ya kui massage.
Mm.
So ulikuwa ukiingia hivi kwa mtu upate na mafuta ya salad, unamwangalia na macho mbili.
So naifuga juu ya nini?
So maybe kuku protect iko na tu vitu mingi cause kama kuna unaonanga vile wase inherit uchawi.
Mm.
So kulikuwa na hiyo. So kulikuwa na hii story, udem anaishingi kwa hii boma. So mother akamwambia, ni aje mgeni atakuja leo, hakikisha boma ni safi na umpikie uji, anapenda hiyo uji. Ipoe kidogo, iweke tu chini ya kiti ama kitanda or something. So huyu akajua ni mtu anakaa, akakaa hivi kukaa, ni nyoka bigi sana iliingia hapo. Mpaka iko na kachain.
Mm.
Iko na kachain, kapal.
Na ikaingia. Alikuwa in shock juu hakuwa anajua, na ikakunywa uji yake na mgeni akaishia.
Ikakunywa uji.
So hivyo ni kama ume inherit already.
Mimi sasa kitu interesting ni unacheki vile tulikuwa tunabonga juu ya kuficha dishi. Mwafa akikuja kwa hao yako, au need kuficha dishi.
Mwambie tu
Tokea tu na nyoka ukimasaji. Ile mbio nitatoka.
Uko na phobia ya nyoka mpaka sahi?
Naweza tokana na dirisha nisema acha tukufe sisi wote. Ai, ati phobia.
Yeah.
Mi nyoka inafikaga, one of the reasons sija watch Harry Potter, hizo like the movies za Harry Potter, ni juu ya hiyo.
Yeah. Yani yako ni noma hivyo.
Ni noma design, sitaki hata kuziona kwa TV.
Hata yenye imedai siwezi taka, like reptile tu nione tu.
So natry kuimagine ati mgeni.
Yeah.
Mgeni nini wewe bana?
Kuna mgeni anakuja. Pale tunafugaga mpaka chui, hyenas, nini.
Mm.
Za kufugwa tu zo kama jioni. Unachekingi kuna kuanga zo itwa ni glow worms ama ni nini usiku zo meta meta mahali.
Mm. Mm. Mm.
So cha kwetu ilikuanga ukiziona hapo hizo zingerengani ziko place moja.
Mm.
Unajua either kuna hiyo nyoka big ya kufungwa ama kuna chui ama kuna just those wild animals zenye unapata ocha kwetu hauwezi ona hizo vitu, like hakuna hata park karibu or anything.
Nyinyi ni masemeji lakini.
Mm.
So ukiona unajua hii ni ya kufugwa.
Na sasa ni interesting sana.
Na haitakuhami na kwanga juu uchawi yetu ni ya kukushtua. Msee akuja nyambe kwa mlango yako 5 hours.
Mm.
Msee ako tu hapo ananyamba non-stop.
Yeah.
Anatoka anaishia.
Hiyo ni ile ya like Night Runner. No?
Au ni mabasi ndio ma night runners. Kuna wakudandia kamba, kurusha mchanga kwa mabati.
So na So na Night Runner version yenye ni kushuta, eh?
Ni kushuta, yani yake inakuanga tu distraction. Si tena kuja kukuroga udedi.
The.
Distraction. Yani ukiamka tu, sema kwenda, anafurahi inambamba. So ilikuwa ina nice mbaya. Lakini kuna mtu ashaikula chuma tu moto ya haga.
Oh.
Amekuja ananyamba tu usiku. So huu mother alikuwa anaishi peke yake, ni maze tu anazeeka zeeka. Akaambia mtoto wake, aki mimi hapa kulala. Nalala na shida, huyu mtu ananyamba hapa 5 hours nashindwa kulala.
Na ila imekula nini ndio inyambe?
Ndio nashangaa, na si ati mwenyewe ni Abubakar, ma Yusuf zote.
Yeah.
So mtu akaambia haina noma. Aliseti tu chuma moto kwa mawe, hiyo fire nini hiyo kwa moto, ikaungua mchana mzima.
Yeah.
So kile alifanya alitoka na bags. Juu vile alitoka Nairobi akakaa msee akukaa mjua, alijua mtoto wao mama ako hapa. So akukaa siku kaa mbili. So siku ya tatu msee akajifanya amerudi Nairobi. In fact akajitembeza mpaka na mabaga, tuona nini? Unajua ocha utajua mtu ameenda na mtu anaingia.
Mm.
Na akaenda shopping center mpaka usiku. Alikuja kisniper usiku na akajificha na hakufunga mlango. So ule msisi anajua kijana amerudi Nairobi, alienda kunyamba.
So kinyamba inanyamba bila ngodha.
Of course uko ndethe.
Ndethe ndethe.
Mshuto unajua pia nguo create barrier.
Inafaa kuwa na a clear path.
Basi ndio hiyo sasa. So alikuja tu kujiseti hivi kwa mlango, ile chuma moto vile inafana, unajua haga iponangi haraka.
Yeah. Sa kila mtu kwa vile anajua ni wewe.
Anajua, of course anajua ni wewe. Kwani hawezi toka kwao.
Na jura iko like
But nasikia huyu msee alidedi.
yeah. Oh. Iko like
Yeah, but hiyo ni kitu ningependa kuexperience. Sijai experience ya kunyamba, nime experience ya kamba, cause unacheki ocha kwa boma utapata kuna nyumba kadhaa.
Yeah.
So si kamba ya kuanika nguo iko kwa hii hao na ile ingine. So akikuja kudandia ni distracting.
Mm. Mm.
Yeah.
Ama ya mchanga.
So unaona mtu anadandia hiyo kamba.
So si watu wa Nairobi tulikuwa tunaogopa, tuko tunapiga nduru.
Eh.
Yeah, lakini hiyo nini hiyo ya rasa inakuwa interesting sana.
Mm.
Ingekuwa Kenya ina insist. Unacheki majuu every death has to be investigated.
Mm. Mm.
Unajua si kama hii ati yetu mza kufa kwa boma alafu uzikwe bila gava kuwa involved.
Ah, okay. Yeah.
Mm.
Majuu gava lazima ikuwe involved with every burial, si ndio?
Mm. Mm.
Sa umededi jo ulichoma rasa, autopsy inafanya. Inapinduliwa jo.
Cause of death.
Cause of death, ass wounds.
But I think alidedi na infection huyu mjamaa.
Eh.
But unajua pia kuna vile ukitaka usishikwe. There are so many ways. Kuna ile bibi yako akanyage hiyo mawe ya kupika hiyo, sasa ile tu inawaka.
Yeah.
Mm.
Akitoa hiyo mguu utabambwa. Akisahau asinzie.
So anafaa kuwa so hii time umeenda mishoni.
So saa zile umeenda mishoni, wewe si ni hazi yangu. Mimi ni wife yako, nimebaki home. Nisilale. Kwa ile mawe ya kupikia food, seti mguu yako hapo.
Mm. Mm.
Sio kwa moto, kwa hiyo mawe tu.
Yeah.
Mm.
Na usidoze, ukidoze off mguu ianguke, mjamaa anabambwa.
So inakaa hiyo siku chuma iliingia.
Tena wife yake alidozi.
Wife alisahau.
Yeah. Because wife anaweza kuset up.
Eh.
Anaweza kuambia, baba watoto enda tu, hakuna
We, hakuna shida, we, enda tu.
Enda, haina shida.
shida.
Vile tunafanyanga kawaida.
Immediately tumetoka hivi, ai, ana calculate ule ashafika, ana immediately anatoa mguu.
Toa.
Unapatikana jo.
Ah, hiyo kwanza ndio wanasikia tu kanduru kwa "Yai!"
Basi najua.
Aya, mission accomplished.
Ndio hiyo.
Waita unakuja rasa imechomeka, yeye amewekelea mguu pale. Aki, ulishikwa. Unajua na hizi vitu hazifanyagi kazi.
We.
Enyewe jo, hiyo sijaisikia jo.
Yeah, iko.
Amsali dedi na ass wounds jo.
Noma.
Wow. Oh, kumbe mnakuwaga na night running. Night running sikuwa nafikiria iko Uluyani.
Yeah. Iko. Kwanza Uluyani, kwanza by the way it's very popular.
Yeah.
Na unapata tu hata mko kwa boma moja na mmoja wenyu ni night runner na mna habari.
Yeah. Yeah. Lakini ushaisikiaga hiyo story, I don't know kama naielewa ama sielewi, but ati night runner akiingia mkipika sembe haivagi. Ushasikia kitu kaa hiyo?
Walai, hiyo sijasikia.
Kuna vitu zile kasi hivyo nazikumbuka kivyangu, inaweza kuwa Jack Nyaminde zi ile like ukiwa in their presence.
Kwani wenyu wanaanzanga mapema aje wase wakipika?
Tunacheki kama vile lunchtime ni mnapika sembe, alafu ka night runner katokee, sinyi hamjui,
Ah. Yes.
Yeah.
the easiest way ku identify the dude ni sembe haitaiva.
Haijaiva.
Haitaiva. Oh, interesting.
And you're like, hey, ugali,
Mera.
Haishikani.
yeah, hivi bwana.
Una sasa hiyo
Wewe ni ka night runner.
Ah.
ukishamsuspect unajifanya mmerun out of something like chumvi, ambia hebu enda hapo kwa duka utuletee nini.
Eh.
Akienda inaiva je.
Sembe ikiiva akirudi omera, wewe unakuja kufanya nini hapa?
By the way, unajua night runners wengi kwanza wanakuanga watu wa church mbaya. Huko kwetu night runners wengi wanakuanga wase wa church mbaya.
Oh. So kuna hiyo ni tena nishasikiaga. Hii ya gari kutoka kukataa kumove juu mtu alidedishana.
Ka iko na maiti. Ako ndani.
Hiyo pia ni yenyu.
Iko. Ah, kwanza kwetu hiyo sasa ndo kabisa. Hiyo tena inakuanga tocha ingine mbaya. Juu sasa mnaanza kutolewa pale one by one. Inakuanga ufala ni ndio gari ianze kwenda una sosi imekwama. Wamejaribu njia zote mpaka ile ya kuigeuza. Juu saa zingine wanasemanga haitaki kwenda Ocha. Wanageuza kichwa iface Nairobi. Afikirie wanarudi Nairobi, kumbe anaenda o. Hiyo ikikataa kuwork, sasa mnarudi kwa gari one by one. Mwafa anaingia ikisonga wanajua iko safe. Zaka anaingia ikisonga iko hivyo mmoja mmoja, yani ni kazi, sijai understand.
Yeah.
Saa zingine unapata hata tu ni technicality tu ya gari lakini
Si ndio? Hakuna gari engineering itakuwa affected ati kamseka alidedishwa.
Kali
hakuna.
Kwani wewe ni special aje?
Nani amekataa?
Yeah.
Lakini wanachochanga, mwili ilifura. Mwili ilifura kabisa ikakuwa mzito ikakataa kwenda mpaka mjamaa alikuwa analia na umededi.
Yeah.
Machozi natoka.
But kuna kuwaga na hiyo nini? Nini hiyo machozi kutoka.
Yeah.
You know, it's like a condition or something. Kuna vitu mob zile happen. Zile like one of the few ones nilisikia majuzi ni kidedi na air iko trapped. Unaweza sai. So unaweza kuwa umechill hapo na maiti alafu sikia
What?
Sinakwambia.
Ngoja hiyo, ngoja.
Watu wanaweza toka mbio.
Mzee niko na kwa
Hiyo kusai kwangi ya mwisho like ndo umesha dedi. You can
air ikiwa trapped.
Ha la la la.
So mtu amededi but air iko trapped. Uko tu hapo tu shughuli zako like, ai bwana usiogope maiti bwana, kaa hapo.
Kwanza sisi tuko na hiyo tabia tuogopangi, inafunguliwangwa mpaka uko hapo unakuja watu wanalianga wakikushika unashindwa
Yeah.
The
ala.
Yeah.
first one I've ever seen full head to toe
Tunakwambia.
Yeah.
ni grandfather yangu, and that's
Mi budangu niliona full.
Yeah.
no one else. Wengine mi wana tu kichwa.
Mimi nishaona watu kadhaa, niliona Buddha, niliona nani tena, niliona nimeona watu kadhaa amededi, grandmother, nimeona si ndio nikanotice watu shrink. You notice,
Yeah, kama budangu alikuwa mdogo na alikuwa budangu alikuwa mrefu, mi hata sijui ufupi nilitoa wapi.
eh? So nini, I think ni vile hiyo maji hupotea, tunakuwaga na too much water,
Maji.
Yeah.
so ukipreserviwa ni hiyo maji na nini. But kuna hiyo ya kusai, so mtu asikuwahi kuambia ukae tu na maiti whatever. Yeah, unza shtuka sana cause unza toka mbio ingine je. Kuna vitu zingine je.
Mio ya kusai nimesikia na wewe. What?
Yeah, je.
Juu baadaye unaonanga hata ukienda umeenda tu kuview body, unaona kamseka huyo maiti ako na machozi.
Machozi, yeah.
Sikia alilia, alilia sana. Hii kifo imemuumiza hata yeye.
Je, nikumbusha nini kijaka kuna kuwaga na ka phrase fulani, atho malate, nimekufa na uchungu.
Okay. Oh.
Atho malate. So unapata raya iko alive, ile na expect to dead, iko atho malate, atho malate. Inalia chini jo, inaenda kudedi.
Oh.
Nimekufa na uchungu. So zile machozi tizabaki hapo, uko like, Usipanguze joira ili
Oh.
Ah.
amnaga hizo za msee nikana dedi alafu ana nini anatoa za ovyo.
Sijaona. Ah, of course zokuwa inakuanga ni kama sijui nitanguaje, unasikianga hata siku za mwisho za msee ukianza msee anabonga vitu haziko, unajua huwa anaishia.
Yeah.
Anaanza kusema vitu kama hizo.
Kuna hizo nini leo tumego deep into traditions.
Yeah,
Manze,
Si lakini najua nini because hiyo ndio vitu za kiochaocha.
eh,
Sina bidi leo ndio chance yetu.
Ndio ile siku.
iko tu morbid sana.
Leo ndio chance yetu ya kunini. Alafu waza talking of romance, Luhya men, mna as Luhya women, do you think they are romantic?
Me I think romance yetu they are very romantic but hawaonyeshangi. Tunaonyeshanga na vitu weird sana. Nikikuletea kanyama kuota hapo, yani sasa leo ndo nimekupenda mbaya.
Yeah.
Yani kuna tu vitu tu tudogo tudogo. Like unachekingi hizi romance, mimi nasema hata sikuziona na budangu na madhangu.
Yeah.
Like ati yo budangu amehug madhangu.
Yeah.
Budangu amehug madhangu. Aje wapi, kwa nini? Anakuhug kwa nini? So I think sikuziona na nikaassume ni kwa sababu ya hiyo time hazikukuwa zinafanyika.
Yeah.
But sahi I think okay, sijaona Waluya wengi wenye naweza sema they are open romantically.
Yeah.
Sijapata but wako but sijawaona.
'Cause mimi hiyo kitu nikisikiaga watu wakijoke juu yake, Luhya men are not romantic. Musemaga tu two words, Sauti Sol. Does it get more romantic than those niggas?
Sauti Sol wako job.
Yeah, zi haijalishi.
But ni wote Wagaluya?
I think watatu.
Watatu, yeah.
Watatu ni Waluya. So if 75% ni Luya, hey, it does not get more romantic than that.
But mi nikidhani hii time yetu wasee ni wa romantic tu. Watu wamelearn kushow love.
Yeah. Because apart from Sauti Sol, lazima tubonge juu ya the most romantic dude in East and Central Africa, Gift Masinde.
Hawafichi. Yeah. Who dead? Ai.
Gift Masinde wanaitwa the Twitter Swindler. Mpaka jina joina ni Twitter Swindler.
Swindler.
Umesikia jua msee?
Nimesikia. Kwanza nilikuwa nafuatilia hiyo story mbaya. In fact, at first huo dem vile alitweet hiyo kitu, aliletako ka thread, niliona, ay, ama hizi ni just those one of those stories that never happened.
Yeah. Yeah.
Ah, kidogo kidogo wengine wakakuja mpaka na mapicha za huyu msee, tunaficha nini, ni huyu alifanya, alienda.
Yeah.
So niko zile za well, ni Mluya ndio, lakini hiyo character sio ya Waluya. Sijaiona Waluya wa con, by the way.
Yeah.
Sija come across. I think he's the second kama ni wa ukweli.
The first ni nani?
Wachana nayo.
Yeah, we mwenyewe uli.
Ni mtu prominent, so acha nisiharibu.
Yeah. Hii ni iko nini jo? Tupatie hint.
Hii ni iko nini? Ah, haina haja.
Haya, jo. Unajua iko nini hatuachagi tukifloat hivi jo.
Hapo ni con mimi, lakini nimesikia the people, kuna watu wamecon.
Yeah.
Oh.
'Cause kitu lini jazz na huu Mluya ni nini kitu moja ati kuna time ameenda na walikuwa naishia bank. So ameambia dem aende achukue loan ya 700K. No, nakumbuka hiyo story.
Yeah. Ugh.
Alafu dem akacheki check, ameonyesha check fulani, huyu dem anajua kusoma checks. Akanotice hiyo check ni ya 2018.
Ala.
Sa akaingia tu ndani, apiga maraundi zake, alafu akatoka nje akaambia msee sijapata loan, nimekuwa denied, nimeambiwa sijui nirudi after. Alafu kininja kaanza kinamtukana, alafu kikamtolea ingine ya ovyo ati you live in Runda, I reside in Runda. Hii ni ujinga gani ya kulive na kureside?
He.
Ushaisikia kitu kama hiyo?
Ala. Okay, najua hizo words, yes, but
Si ndio nashindwa. Kwa Waluya sikuwa na expect mkuwe na hizo za ovyo za
na hizo na uto two terms twa ufala ya. Ndio nakwambia ule labda ni Mluya ndio, lakini character sio ya Waluya.
Cause nilifind kio, so Zack, unachekio, would you want to live ama would you want to reside in Runda?
First of all, huu msee, the fact that haendangi ocha inakakulive.
Inakaa kureside ndio
Yeah.
Ni kama vile wasee wanasemanga, ah, hey manze, nyinyi ndio mnaishi, sisi tuna survive.
hiyo ndio.
Yeah.
You are living, us we are surviving. So
Si ndio?
Oh.
maybe hiyo ndio ilikuwa inambo.
I'm a resident.
Yeah.
Hataki kusema ati he lives but resides.
Lakini another interesting thing juu ya this dude is ati alikuwa anachukua madem anawapeleka kwa showrooms. Alafu alikuwa anatembea the specific showrooms.
Yeah.
So mpaka tu wase wa showroom akamzoea. Wanajua anatokea na kadem.
Yeah.
Anatokea na kadem anakachocha.
Yeah. Ay, ay, ay.
Like, hey, nataka kuchukua hii. Nataka sasa yo sasa iko lucky sana.
Tuna
Hakuna mtu ajikaa mimi hapo. Iko, bwana toka hapa bwana. Zamtolea za obvious.
By the way, hata mimi ningekuseti.
Yeah. So alikuwa anatokea na madem tofauti kwa hizi showrooms. Alafu soma vile alikuwa anadanganya ati yuko na diabetes.
Kuchocha tu.
Hiyo ilinipita.
Yeah, alikuwa anadanganya niko na diabetes. Alafu nini wake, nephew, kuna nephew kuna cancer. Yeah.
Na hizo anaziuzaje ku exploit?
Alafu sasa si itakuwa na emergency ya diabetes nitumie ka 30K.
Eh. Oh.
Yeah.
Oh.
Alafu madem nyi kuingiza box wa rahisi. Ulichekia ati ile kuna dem anasema siku za kwanza zile wamemeet, ati msee out of nowhere msee kwa shamrushia 4,000.
Manze.
Ati wende ujibambe lunch. Yeah, hii 4,000 ilirudi 500 fold.
Nazo rudi. Ay, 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 ay.
Ilirudi. Ona kama vile tuko tunabonga juu ya gold ya Western, tunasema 1 billion ilirudisha 331.
Ilileta 300.
Eh.
Ai, ile ilirudi. Ile 4K I think after so 1.2 million ilienda hivyo jo.
Sawa.
Cause
Wow.
But they wase wanakuanga wajanja, hawaogopangi kuspend, lakini no utarudisha dabu.
yeah. Yeah, cause ata take advantage, but
Lakini acha mimi nitetee Waluya, ule si Mluya, siendangi ocha.
yeah.
Kuna Mluya unajua endangi ocha.
Cause aendage ocha alikon budake.
Eh.
Yeah, the fact that uendangi ocha we si Mluya, so acha tumejitetea, huyo sio wetu.
Yeah. So nataka kusema mimi singekuwa Mluya cause muendaga ocha rare yani.
Uendangi sana ocha.
Asiendage ocha sana.
Eh.
Aki mi I think I'm addicted.
Yeah.
Sijui kama ni ugonjwa, yani mwezi ikiisha hivi ka sijaenda ocha ama miezi mbili nasikianga sijui aje.
Yeah. Lakini najua pia unaenda, ukienda huko pia uko hustle.
Niko hustle ndio, lakini hata before hustle manze nikana kuanga food ya kule, food tu ya ocha kuna kitu.
Yeah.
Haikuangi tu the same na hapa.
Ile
Kuna vibe fulani ya ocha napenda, si understand.
Ile nini ya inaitwa? Ile ugali ya wimbi ile.
Ama tu hata hiyo mboga vile inapikwa haijakarangwa, haijawekwa manyanya, sijui nini, lakini ni tamu. Haina maneno mingi but ni tamu.
Mrenda.
Yes.
Ai.
Hata kuku ya pale tamu sana.
Hiyo hata mniweke gun kwa kichwa, si kwa ubaya.
Natakagi mrenda eh.
Hauwezi kula mrenda?
Nope.
Ay, ay, ay.
Nope, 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 nope.
You don't know what you're missing, man.
I know. It's fine.
Ushai try ama to the fact that it slithers.
Nope, nope. Hiyo sasa mi kula food na macho, pua, mdomo.
Wewe unafaa kuanza pole pole. No, like sio mrenda hiyo design.
Macho, macho, pua, mdomo.
Yaani mrenda iwekwe kunde mob, like you can't even tell.
Macho, macho, pua, mdomo.
Au, wala kuna unakula mrenda?
Ah, mi nakula.
Ah, wazi.
Yeah.
Si tunaitanga bo.
Bo, a lot bo.
Basi.
Si ni a lot bo.
A lot bo.
So tuko na hiyo, tuko na usuga.
Osuga.
Usuga.
Tuko na dek.
Apoth.
Sasa dek ni ile chungu inakaa dawa.
Ile kali ile, yes. Nika unakula mwarobaini na ugali.
So tunaiweka apoth I think na bo ni the same.
Apoth ni gani? Oh, okay.
Hiyo so hizo lakini zote tunaekaga maziwa ikibidi.
Yes.
Lakini dek kuweka maziwa inakuwaga like lazima. Cause ile inakuwaga ni dawa ile.
Mwarobaini ile.
Lakini hizo ni bamba hata usuga. Hizo waga zina ni nice.
Tamu sana. Mi akisikumbuki mara ya mwisho hata nimekula sukuma kwa life yangu.
Zina ni nice sana. Yeah.
Nakumbuka tu mboga kienyeji kienyeji. Niki digress kidogo tena tuko kwa sukuma, nini spinach.
Oh, na cabbage.
Sasa hapo tena sikuangi sana.
'Cause mi hiyo ndo kitu moja ile sijaipenda kabisa.
Hata mimi ijai kuna vile.
Cabbage.
Cabbage.
Yeah. Shida tu ni ile nini iko nayo, ile nutrients iko nayo ni rare sana uipate kwa vitu zingine, so you just
Cabbage.
Yeah, true.
have to like you just waga ni vitamin K.
Yeah.
K,
Oh.
Oh, okay, sijui ni nini inakuanga lakini
yeah. Yes.
Mi lakini nimekuwa nikisurvive bila hiyo
nasikianga iko na kitu ya adabu sana. Hata mimi nimesurvive nao vibaya bila sana kwa
Vitamin K. Yeah, so
cause mother alikuwa anailetaga inanikatia.
muda mrefu.
Nyi mko na jina yake ya Kiluya? Cabbage.
Cabbage.
Yeah.
Sijui kwa sababu unacheki sasa sukuma ndio si unasemanga
Cabbage.
Yeah.
ama cabbage.
Kusawa jaka na kwa cabbage.
Sukuma cabbage.
Cabbage.
Mi I think ni vile pia ilikuwa inapikwa.
Kaona ni cabbage. Yeah.
Sijui nishaikula kwa jirani kitambo. Ilikuwa kwanza na hizo mastock ngumu hizo.
Hizo stock
Alafu ilikuwa na supu. So I think ni unajua hii kitu inataka tu kustimiwa, ukitaka urusha kabata kidogo pale.
Yeah, hizo nayo inakuwaga ngumu kukula. Yeah.
Lakini sasa pale walikuwa wameweka mpaka supu, alafu wakaweka hiyo kistock.
But kuna time ile muipata inakuwaga ni nini? Kuna time ile kuna designs ikipikwa ama na combination fulani
Yeah,
Yeah.
inakuwa perfect.
kuna combos.
Utakula hata pia vile imekatakatwa.
Vile imekatwa pia.
'Cause kuna time zaipata na nyama iko.
Iko tamu, bali hata imemixiwa tu vizuri.
Si ndio?
Yeah.
Ndio mimi nakwambia vile imekatakatwa tu kidogo ndogo ndogo hivi, alafu tena imepikwa tu na nyama iko sawa.
Ama ipate hata na matumbo.
But yeah, inahitajika kwa mwili because I think hiyo ndio waga it has something to do with like stopping blood clots.
But hizo time zingine inakuanga like
Oh really? Wacha basi nitaikunywa kaa juice.
Oh.
Iblendiwe tu pale iwekwe yogurt, iwekwe nini.
I'm not a medical expert, so hizo ni vitu mi husikia.
Yeah.
So
Oh.
Zak najua kunywaga hizo juice za ajabu. Wewe kunywa juice ya spinach ama
yeah, spinach, yeah.
Ah, hiyo nayo ifiti.
unacheki?
Hata mu kunywa.
Yeah.
Cause hata leo nimetoka yoga nikikam hivi, nimehave hiyo ya spinach na ilikuwa na yogurt I think na mandizi.
Yeah. Yeah. Oh, you wanna do yoga?
Yeah, I do yoga.
Oh, kuna best yetu pia Mluya pia kwanza
Eh.
Yeah.
anaitwa Richi waga msee yoga.
Rich.
Kwani ni kitu ina happen Uluyani na mtu ambii? Sini masemeji.
Richi mgani ule DJ ama?
Uh-uh.
Oh.
Sini masemeji na mtu ambii.
Okay, I don't know, but mi unajua nime practice dance professionally. So I think hizo days tu tukiwa theater, unapata mkimaliza dance lazima mtaimalizia na yoga. And then ikakam time sasa tukaanza tu kuipractice. Pale nini Sarakasi.
Yeah.
Sarakasi Dome. Tulikuwa tunaendaga yoga every Saturday.
Oh.
So nikazoea. And then sasa nikakuwa introduced.
Which years were you going there? Because I think Richi Kaskorong Richi ya train wase hata hapo.
Alikuwa naenda pia. Maybe namjua, maybe hata namjua kumuona.
Because he's a trainer. Richard Kitoshi anatoka masai za Bungoma huko.
Sikumbuki miaka but ni kitambo tu. Ah, okay. So and then sasa nikakuwa introduced to hot yoga, inaitwa Bikram yoga. Wana heat room like ni 30 degrees ama more. Unafeel ni kama una workout pale Mombasa.
Yeah.
Room yani una sweat lakini unafanya hizo positions za yoga.
Oh. Oh, 'cause lakini unajua wako kabuda Bikram, eh? Unajua vile kalivuruga.
Niliona story yake pale kwa Netflix.
Unajua hivyo?
Yeah.
Alitenda watu
Kabuda kanaitwa Bikram. Kalikuwa kama molester.
Yeah. Ah.
mbaya mbaya, alikuwa na take advantage ya students mbaya.
Yeah, kali yeah. Yeah, especially manini.
So yeah, so nafanya hiyo.
Oh, okay. Hiyo ni nimefindikiwa interesting. So alafu Waluya new watch carbs kweli?
Sidhani kama ilikuwa na shida tangu utotoni.
Yeah.
So haijai affect mtu, tunakulanga vile inakama.
Si ndio na usha notice wase wa ocha wasodishi too many carbs, lakini hakunaga kunona.
Yeah.
I think ni juu lifestyle ni tofauti,
Yeah.
Unapata tena wako very active manze.
wako active.
Mtu anaamka asubuhi anaenda kulima, anaenda yani kuna tu wana, yani wako very active. Body yao iko involved.
Sisi tuko huku jo, umekula tu carbs twako kapizza, umeenda ukalala, come the next, hiyo tu inakwaga.
Unapata kakitambi tena kametoka.
Yes, jo kanaanza kutokea, unaanza kushindwa hizi ni gani tena.
Yeah.
Alafu kuilose ni ngumu 'cause dishi zote zile ni poa za kupatia kitambi, dishi zile boring kabisa ndio
Ndio hiyo sasa.
Ndio healthy, yeah.
healthy. Yeah, so kuna hiyo.
Yeah.
Alafu the digital economy, unaionaje? The digital space.
Mi naweza sema ndio hiyo, naweza sema the future is digital. Tuseme tu kweli.
Yeah.
Like before hata niingie hapo, unajua watu wako wanaiona hivyo.
Yeah.
But I think pia na COVID ndio sasa watu wali embrace digital sana. 'Cause unacheki si vile job iliisha after Papa's passing, may he rest in peace. So hakukuwa na job. Job ilisimama. So ikabidi so what next? 'Cause unajua tulikuanga na channels zingine za kumake do kando na TV. Unapata tuko na events, umeenda KMC corporate gig pale, hii weekend uko na road show, sijui kesho uko na activation wapi. So unapata kulikuwa na other channels. But now with COVID hizi channels zote zilifungwa. Hakuna kitu 'cause now channels zote zilikuwa za nini? Za kuleta watu wengi pamoja. Na hiyo ndo watu walikuwa na avoid then. So kazi ikasimama and that's how nikakuja kula hii digital space. Nilikuwa nishaijua but ilikuwa tu like, by the way, wacha tu ni post.
So ulianza kuwa more active in 2020?
Yeah, nilianza kukuwa more active time ya COVID.
Hiyo time ya COVID. Oh.
That's when I started putting out content.
How many months into?
Right now, into COVID.
Into COVID?
Oh God, nilikaka after nimeona tena na dunini hakuna kitu nafanya. Na feel tu niko home. So hapo na mind yangu inakimbianga kama kisiagi. Nilikuwa napata niko na content mingi, but now what?
Yeah.
And then kumbe niko na tu simu yangu hapa. Platform yangu ndio hii niko hapa. So ndo nikaanza kutengeza hizi contents. So I think nilikaa 'cause unajua miezi za kwanza watu walikuwa zile wana try kuadapt hii life mpya. Yeah. So I think maybe hata 4 months into it.
Yeah.
Yeah, ndo nikaanza kuwa serious.
Na mlikuwa like, was there a meeting like ile mkaambiwa since papa amededi, hii show imeisha, ama mlijua tu?
Meeting nani?
Yeah.
Na nani? Nyanyako alituita meeting wapi?
Yeah.
Hakuna meeting sisi tuliitwa.
Yeah. Kila mtu ajipange.
In fact, ilianza tu kimchezo mchezo ile ya manze juu ya COVID, you know we can't shoot. Watu kupatana kwa set nini. Tutawaambia siku ile tuta resume. But it wasn't ile design ya cheki wasee shootini, hii ndio episode yetu ya last. Hata tuambie wasee kwa heri, because unacheki Papa was such a big show. Because mi hata nilikuwa na watch Papa nikiwa shule. Nilijoin Papa kama ishaendelea. I think I joined hata akina Jalango alikuwa anatoka sasa. So like mi nilifeel ile ya wangeifanyia like ni kama ka party-ish ama ile celebration ya this is our last episode. We didn't have that.
Oh, so ile episode mko mmeshoot pre-COVID.
Yeah. Hata audience haikukuwa alerted ile ya oya, hii ndo nikaa ya mwisho ni nini zi.
Na yeye mwenyewe COVID ndio ilimdedisha ama ilikuwa?
Ah, sasa hiyo pia sisi kizungumkuti hatujajua bado. Unacheki msee akidedi hatukuanza tuko tunaanza kufuata. Ehe. So juu mzae alidedia kwa parking pale kabla ingie hosi. Kabla tole kwa gari alidedia kwa muti. So unajua mtu akipass already it's shock. Utaanza sasa nini imemua, although unacheki Africans hiyo ndio kitu ya kwanza. Nini poleni sana lakini nini imemua? Unacheki. So sisi hatukukuwa na hiyo time, na hata after tumzike I think we were really trying to accept it kuliko hata kujua nini imemuua. Already his death was a shocker. He was our father. Huyu ni msee ametu introduce kwa hii life, like ametu make brands, unaona? So like hiyo ndo ilikuwa inatunini sana kuliko ni nini imemada.
'Cause alicreate watu. Kwa sasa sema hapo si ndio Jackie alikam kujulikana, Wilbroda, si ndio?
Yeah. Kina Jalango, Otos, yeah.
Jalango, Otos,
Kina Sisi, Njoro, we are so many.
Njoro ni huyu msee mmoja uchoma ama
Njoro ni ule anakuanga na meno mmoja.
zi msee wa kunini wa kuombaomba sana ni nani?
Alikuanga best yake sana.
Walikuwa naomba alafu anaongea mbaya. Alisaidia na wasee mpaka kabai hao. Ama ulikuwa
Oh.
Ah, huo ni Omosh. Unasema Omosh?
oe, Omosha kwa nini? Si alikuwa kwa alikuwa Tahidi.
Omosh alikuwa tahidi ya kwa papa.
Oh, okay. Naanza ku mix vitu.
Njoro tena ni pale kama kuna msee ameinvest kwa hii kikundi yenye tulikuwa papa ni Njoro. Anakuanga amejipanga. Ule msee amejipanga mbaya.
Okay, hiyo ni nini? But hiyo story ya buda ilikuwa sad, but inaonyesha vile hiyo mentorship ni poa.
Yeah.
Cause like he touched so many lives. Unajua ile even after aende bado impact, yani ameacha like huyu amedu hivi, huyu amedu hivi, which is important.
Yeah.
So one of the reasons niko na kuuliza juu ya hii digital space ni like usha try kupitch anything to like an old school TV station? Nazita old school job, but I mean TV station. Usha try kupitch kitu yote?
Yeah. Ah, sijawahi, but nimekuwa approached na TV station.
Yeah. Yeah.
They wanted me to do something for them, but kidogo unajua mi najua then na now vile kuko.
Oh. Yeah. Yeah.
Ningewambia ningependa sana, but tena hiyo pesa ni kama hai make sense. Yeah.
'Cause kitambo alikuwa nakuwekea 20K kwa meza, unaanza kutetemeka, uko nervous, ni pesa mzuri, if I don't sign today.
Mado, mado.
Uko like if I don't sign today, this opportunity will go.
It's gone.
Yeah.
Then YouTube akakuja pale akakuonyesha, si lazima usign leo.
Yeah. Take your time.
Take your time.
Jibambe.
I think nini, hizi channels, are they happy with YouTube?
I have no idea, but I feel like ni competitors sasa.
Yeah.
'Cause sidhani kama walikuwa wanaiangalia hivyo, 'cause unajua life ya sahii ni hapa kwa simu.
Yeah.
Sahii tu nitaingia hapa na niangalie, okay, nani amepost, nani you can get content.
Yeah.
Ukiwa tu job yako utangoja time fulani ya hiyo content ku air.
Mm.
And then there are so many options. So many, like guys, so many. And like before, whereby lazima ungerely tu TV ndio watch kitu.
Yeah. Mm.
Sahii kuna options mingi, utapata news first hand, utawatch show unapenda hapa tu kwa mkono.
Mm.
So although yes, bado watu wako kwa hiyo space, but kuna hii space ingine yenye imepatia wasee platform ya ni wewe.
Mm. Mm.
You have your own TV.
Si lazima ufanye watu wafiche dishi.
Yeah, ba ndio hiyo.
Yeah.
Si lazima ufanye wasee wafiche
Sinajua.
Yeah.
dishi.
'Cause unajua ile kitambo ilikuwa like, hey,
Kuona news.
kabdaka na kama like, hey, nimekuja kuona news.
Yeah, ba tena idile iwe ama mkule mapema.
Na sasa inabidi dishi delay iwe je.
Two of those.
Si ndio je? Lakini hizi vitu zote ni poverty.
One of those.
Alafu unajua kuna shida ya chakula zingine ni hauwezi hata ficha. Kama umepika chapo inanuka kwa hewa yani. Kale kama mtu kako tu, news imeisha, kabuda kako tu.
Ama samaki.
Amekaa tu na nyinyi apiga story. Umeona hii earthquake ile?
Hey.
Hata ikuwa
Mnaona hizi campaigns vile zinaenda.
Kwanza acha, I think when the first Luhya tumekaa naye hapa after earthquake. Earthquake najua ongeagi politics like hii ni iko nini?
Ay, by the way, tena
Earthquake ilikuwa.
hapo nitakuwa nakudanganya.
So because ushaenda Uluyani afterwards.
Yes, I have.
Was there a shift?
Before like
Vile after wa announce your earthquake.
washik sijaenda ucha.
So hujui kama kumeshift.
Sijui kunaendaje, nitakuwa nakudanganya.
Yeah.
Na pia wasi tunabonganga nao wocha, haikuangi oni, hey, ile ng'ombe hata imekuwa gonjwa. Oh, sijui kama unaweza tuma, hatunanga saa ya siasa.
Yeah.
Ni mahindi ilimea, shida hizi mashida, shida zinatuhusu hapo karibu.
Yeah.
Yeah.
'Cause kitu funny ni kuna hii nini moja tulibonga juu yake. Kuna picha ingine tulicheki ilikuwa funny sana.
Okay.
Picha ilikuwa na Weta na Mudavadi. Viatu zimejaa vumbi, alafu katikati yao ni Ruto.
Yeah.
Ruto viatu zimeshine.
Zimeshai.
Ashindwa je, kwani huyu buda anaduisha mabuda ile?
Kunaendaje? Kazi ya mkono.
Yeah. Anaduisha job gani jo?
Manze mi siasa ya Kenya ilinishinda. Like unaona utapata mtu amejiplace huku huku kidogo tena zimekuja zikashikana like
Yeah. I think hapa ni vile Zack na unafaa kuona bonga ndio since hatujakuwa sponsor na chiki glass ya nani iko empty. Unafaa kuona
Oh.
manze mpaka mmefanya nashindwa, yako haisongi.
tupate kakata we. Pata kakata we.
Nashindwa kwani yako haisongi. Naangalia hivi mpaka saa zile zaka alijiongezea, nilikuwa tempted kuinama but nilikuwa na bonga.
Iko tu hapa karibu na wewe by the way.
Yeah.
Ni vile sitaki kuiweka kwa kamera.
Yeah.
I know, I know.
Sitaki kuiweka kwa kamera, hawatulipi.
So kuna hiyo nini, tuko tunabonga juu story gani? Kitu moja nikifikiria juu ya Papa, like one of the funniest experiences tumehave ni kuna time tulikuwa na Mbogi
Yeah.
Genje hapa, alafu tukaanza kubonga juu ya football legends.
Oh, nice.
So when we were talking about football legends, nikawakumbusha juu ya Wilberforce Mulamba.
Thanks.
Alafu mmoja akasema hiyo ni kimbokta. Alitumia sheng ingine. Hiyo ni yeah.
Sasa nabonga hiyo sheng na ni ukweli, na ni sheng ya ukweli.
Si ndio? Hiyo hata kimbokta mpaka leo sijaijua ni nini hicho. But alituambia hiyo labda nisikie kwa Papa Shirandula.
Ala.
Papa ilikuwa na Wilberforce yote.
Si yeye Wilbur alikuwa anajiita Wilberforce Shirandula.
Oh, I think hapo ndio alinini.
Oh.
Ala, okay.
Oh, buda alitoa hiyo jo. Hii za jo sikuwa najua hivyo kwa sababu nilicheka sana. Hiyo ni kimbokta. Yeah, nini?
So Kimbokta ni kama ni Atenea ama hiyo ni?
Ama ni utiaji, ama ni
Yeah.
Ah.
ufala. I think hivyo.
Ala.
Kwa moja wao waga ni madhake. I think madhake alikuwa Mluya, budake ni Mjaka, ama the other way round.
Okay.
So yeah, ana understand culture ya Kiluya na culture ya ki whatever.
Ah.
But ye sasa amelelewa Uluyani. Amelelewa Uluyani. Na I think yeye sasa ndio image ya the Luya man ile new to portray. The Luya man is not romantic.
Yeah.
Because ile wasa Mbogi, hakuna mtu angalia Mbogi asema, oh, romantic.
Yeah.
Lakini hata akiangalia Sauti Sol.
But the funny thing ni tukiwa nao, hey, mademu wa ma age mates wao
Yeah. Mademo mwanoki jo. Wasa ni masuperstar.
wa
Hata mimi nawapenda mbaya manze. Unajua mimi napenda wase wa hard, yani kimutu,
Yeah.
wacha hizo, wacha hizo.
kibeast. Mimi napenda wase.
Mi pia ni mad.
Wewe ni mhard. But mimi Zack, mimi napenda wase.
Yeah.
Kimamba, kibeast.
Yeah.
Kimutu, yani mabeast.
Yeah.
Usi nini sikudanganye.
Sipendi wase wa soft.
Ile?
Hii sikudanganye.
Nisidanganye. Okay, but mimi napenda vako yao.
So yeah.
Napenda tu vile wana roll, hata vile wao rap kuna vile inanikanga kwa hiyo mode ya beast mode.
Yeah. So romantic hautaki maua, unataka kakuota.
Ndio kuleta maua.
Kai.
Unataka kanyama kakuota.
Umafa anasema kakuota. Oh, sio anasema kakuota, kakuota.
Azi, sika kuota nini?
Yeah, kanyama.
Sika nyama. Si ile time tulikuwa tumebonga mbeleni, ulisema vile ya romantic ataleta kanyama kakuota.
Yeah. Ay, analeta kanyama. But hivyo ndo walikuwa wana show love. Ama mwisho wa mwezi akipata pesa tabai battery ya redio. Like sasa tena hao inaenda kuchuna mbaya. Yote mengine battery hakuna battery so.
Cheki kwenye ile skiti ya jana vile walikuwa wanaongea, cheki hii nyumba, unacheki hiyo system, so wakapan into the system.
Yeah.
Sasa niliona system
Hiyo sikitu lidu ya nini ilikuwa mashemeji ilikuwa funny
Yeah, mashemeji.
system ile ilikumbusha nini za ocha za TZ kitambo, karedio kalikuwa kaka tu hivyo.
sana.
Yeah.
Na betri zinatolewa mchana zinawekwa kwa jua, zinaanikwa kwa jua,
Zinaanikwa.
Nani?
alafu zinarudishwa.
Si yani tumetoka far yani.
Manze tumetoka far.
Tumetoka mbali.
Tumetoka far sana jo.
Hadi grandbu yangu angeweza tokea hapa saa hizi aone kitu natumia, as in iko advanced kushinda ile redio yake. Kwanza alikuwa ameamini hiyo redio yake.
Yeah.
Aone kitu niko nayo saa hizi, anaweza shindwa, anaweza choka, anaweza fikiri mimi ni alien, labda tulienda mahali tukarudi.
Anza choka na yeye. Si ndio je? 'Cause kuna vitu hata mufikiriaga kaa unajua mi buda hakuona internet, hakuona mobile phones, hakuona
'Cause ai.
Same, same.
nini.
Yeah.
Budako hakuona mobile phones.
Same. Yeah. I think aliona ndo zikitoka ama ma 20 nini ili 20 ma 204 simu zilikuwa ndo zilikuwa juu nakumbuka kuna time nilikuwa napigiwa shule.
Ali password ndio kwa zimeanza kutokea. But si kila mtu alikuwa nazo, but ndio kwa zimeanza kutokea.
Sisi hata mtu wa kwanza kwetu ni sister yangu first born, yeye ndo alikuwa wa kwanza na ile Sagem. Ile weapon ile ingekupiga una dead.
Naikumbuka unasema Kasage.
Isage, yeah.
Mm.
Mi yangu ya kwanza ilikuwa ka Sony Ericsson. Kalikuwa kanapoteza network. Ilikuwa inajulikana tu.
Mi sasa pia mi ya kwanza yangu ilikuwa Sony Ericsson, lakini zile fancy ile flap nini baadaye kama zimeadvance kiasi.
Funny enough.
Mi yangu sasa ilikuwa na blue, ka blue screen. Kalikuwa kanawaka blue. So ilikuwa hiyo time hiyo ndio colored screen, cause nakumbuka zile nini Nokia zilikuwa gani ka flat tu ile.
Yeah.
Ilikuwa inanikumbusha vile kitambo wasi walikuwa wanachukua TV wanaweka, walikuwa na color screen, kalikuwa na
Kale ka
Yeah.
macolors kadhaa hivi.
yeah.
Siku za Great Wall.
Funny enough, now that I'm thinking about it, I think grandmbu yangu aliona simu za kwanza, but saizi of course hazikukuwa smart.
Yeah. Hazikuwa smart hizo simu. Hazikuwa na radio, hazikuwa na
Alikuwa na radio, because the first thing nakumbuka nilimshock nayo sana ilikuwa ni akiwa sasa na grandmother, akiwa bado akiwa alive. First thing nilimshock nayo sana ilikuwa ni zile disposable cameras. Nilipewa ka disposable camera nikaenda nayo TZ, I think in 90, maybe 98.
Yeah.
Zack ni babi Josi.
Mtu wangu nasikia hapo disposable camera tena nataka kujua hii ni gani.
Wasikia jo disposable 98.
Nikampiga kambisha hivi, ikatolewa, akaona hivi, alifurahi mbaya. So juzi kuzo ndio amenitumia hiyo picha. Nilikuwa nimeipoteza. Mimi sikuwa nayo because of course ilikuwa kitambo sana.
Yeah.
Juzi amenitumia hiyo picha karibu nilie, yani ilikuwa poa sana.
Oh.
Oh yeah, alikuwa tight na grand budake.
Yeah.
Ah, wako uko tight na wako live?
Ai manze mimi nilikuwa tight awako side ya budangu ndo nilikuwa tight na yeye sana, grandmother wangu.
Hawako.
Tulikuwa tight mbaya, pia yake ilini affect vibaya sana. Na yake ilikuwa tu juzi juzi. Yaani mother alikaa watu akaona watoi wake wakidedi, amebakisha sijui ni watoi wanne ama ni watatu ama sijui ni wangapi. So yeah, yetu tulikuwa close sana.
And there's nothing worse than that.
Ah, madhangu hata ako hapa Nairobi. Aende ushago mumuibie proti.
Oh, yeah.
Madhangu ako hai bado lakini side ya buda wote walienda kuchimba miogo.
Oh, yuko na. Yeah. Oh, so wa nini iko how old?
Wa madhangu? Ni mzae we. Hata I think anaenda kugonga kasodi.
Na plot iko wapi? Oh, so hataki nini? Ajeandika kwa will. So anataka akinini si watu wataanza kupigana. Watu wangapi wamebaki?
Ah, oh, man. Chali alipass, so amebaki na madem pekee.
Wangapi?
Ni wangapi? Ni wasita ama ni watano?
So watavurugana after nini?
Tafanya tena nianze ku sidhani.
Cause kuna kuwaga na hizo madem most of watasikizana.
Najua hizo manini. Ya wanakuanga na order.
Cause watu wengine wataanza kuvurugana ni.
Yeah.
Cause mi grandmother wasaidia madhe alibari wasaidia Buda. Funny enough alikuwa na watoi watatu peke yake.
Oh.
So alikuwa na Buda, bro wake fulani anaitwa Wilson, alafu mdogo anaitwa Enoch.
Ala.
So alibari Buda na akabari Wilson, hao wawili. Alafu sasa ndiye akapass. Wasaidia madhe alibari watoi wengi sana cause amepass a few years ago, I think maybe 3 maximum 4 years ago. Wasaidia ya nini wa mother, na alibari firstborn wake, second born, madhe ndio third born, so alibari fourth born na pia akabari last born, like 4 kids, bari 4 of her kids. That's just, najua kuna zile vitu unaona.
Yeah.
Mi side ya Buddha ndio siku get commit any of them. Siku get meet Grand Mbuyu, grandmother, there's no way, because hata yeye alidai Mbuyu akiwa mtoi.
Mdogo.
So hii side ya Mbuyu ndio sikuwa meet.
Yeah.
But side ya mother, huko ndio tulikuwa tunaishi. Hapo ndio
Oh.
Side ya mother ndio TZ eh?
tuligrow TZ.
Ah, Mbuyu ni wa wapi?
So niligrow up huko. Eh?
Ni wa wapi?
Karachuonyo.
Oh Nyanza. Oh.
Kindube.
Yes, najua huko.
Budako alitembea.
'Cause hizo siku ndo enda up huko joini.
Ni mbali.
Inakaa alienda TZ iko like,
Zi hakuenda TZ, mother ndio alikuwa huku. Mother alikuwa huku chuo. Mother alikam kusoma huku ndio akarudi hivyo.
Oh. Yeah. So budako akatoa zile agalto tu.
Ya Kiswahili.
Akamtolea hizo. So kwanza nini, kuna term fulani upenda sana kutumia ukido skits zako, alafu inani remind of Primo. Surely. Pole.
Yeah.
So it's a Luhya thing, si ndio?
I think Waluhya wanapendako kashuali.
Yeah.
Unaenda kwa mtu anakuwekea ukali ndogo surely. Hiyo ni fair.
'Cause inanikumbusha nikiwa Primo, kuna madha alikuwa anaitwa Mrs. Namulundu. Sasa sijai msahau mpaka wa leo. Hata majuzi tukiwa na Abel tulimtaja Mrs. Namulundu. So huyu ndio madha wa kwanza niliwaisikia akisema surely. Alikuwa anaisema mara mob. So alikuwa zile za ukidu kitu like surely, surely. So years later kwa Twitter naona nani anatumia surely, nashindwa huyu mseme chizi jo. Joe Mshiri. Joe Mshiri alikuwa anapenda kutumia surely. Nashindwa jo, hii ni kitu ya Wamadha na Waluhya specifically, ona itumiaje hii? Alikuwa anaandika kama tweets zake hapa nika surely. Sasa sijui kama alikuwa anaisemaga verbally pia.
Yeah.
Oh.
But nikisikia hiyo term surely, even right now mukumbuka Mrs.
Yeah.
Namulundu.
Yeah, watu wa home wanaipenda.
Hiyo jina surely.
Yeah. Na pia Wakenya tu I think wameiembrace, kila mtu anasemanga tu surely by the after every sentence.
So
Yeah.
oh, ala
Also I think it's a Kenyan thing. Ni vile tu ilianza na specific people alafu Wakenya tu wameiembrace.
Uluya. Kuzata nasikia ndiposa ilianza na nyinyi.
Na ili mradi. Sijai understand hata ili mradi ni nini.
Hata ile mradi. Lakini asikuwagi
Ni Kiswahili.
Ni Kiswahili, yeah.
Kiswahili.
Hiyo ni Kiswahili sanifu.
Ni vile sasa nyinyi.
Okay, Waluhya wanapenda sana hizo terms za Kiswahili kitukuzwe, naziitanga Kiswahili kitukuzwe. Hizo Kiswahili sanifu wanakuanga nazo sana. Na unapatanga zimerushwa tu mahali kwa sentences.
Oh. Kuzata talking of Kiswahili, unajua vile Wajaka wajulikanagi na Kiswa. Kuna huu buda moja Wala bin Wala. Unajua ni kamjaka fulani. So ati kitu ili happen, alisomea TZ at some point,
Yeah.
Oh.
alafu akatransfer to Kenya. Alafu akaanza kufunza seko. So vile alianza kuandika vitabu, sijui anaitwa Wala something, doe whatever. Jina fulani ile ikawa ni hard sana kujua ni Mjaka.
Yeah.
But alikuwa anaogopa ile stereotype ya Jaka na Kiswahili. Wajua ukiona kitabu cha Kiswahili imeandikwa na Omondi Odero.
Ah. Bas.
Uko like, Wajua Omondi Odero itakuwa sufuria wangu yuko wapi?
Hii ni Kiswahili gani? Bas.
Cheki.
So kuna
So juu ya stereotype akadrop jina yake ya Kijaka, akaanza kujita Wala bin Wala.
Ah. Yaani hiyo kitu ilianza kitambo hivyo?
So vile alidrop, so unacheki anabonga juu ya royalties zake.
Wa.
Royalties you get from books zake ati per year. On a bad year ni 30M.
Oh.
Are you serious?
You make between 30 to 70M royalties.
Yeah. Peke yake.
Yeah. Watu wanaishi vizuri jo.
Hiyo kuongea Wajaka kuongea Kiswahili inanikumbusha best fulani kwa tulikuwaga naye kitambo. Alikuwa ametoka straight kutoka Ocha kaka Nairobi. Sasa kuna ile Kiswahili ya huko. Hey, hiyo tulikuwa tunacheka mwafu.
Ile deep.
Yeah.
Kazini yake alikuwa anaitwa Ralph. Ralph alikuwa na kiosk zile za Coca-Cola. Sasa huyu msee ameletwa Ocha akamwa kwa hiyo kiosk. Sasa kuna siku wamekosana na Ralph wakashikana vita. Si hatukukua hapo. So tumekaa hiyo place ilikuwa sasa ndio base yetu kukaa. Tumekaa hapo anatry kutu explainia vile kuliendwa mchana. Ati yeye nasika Ralph. So tunamuuliza yeye ni nani? Si yeye, kwani wewe hujui?
Yeah.
Yeye napigana na Ralph.
Yeah.
Yeye nampiga. So tunashindwa yeye ni nani? By the time tunaanza anaongea juu yake mwenyewe. Ti mimi ni kama mimi nimepiga Ralph.
Oh, ah, la, la,
So
But yeye
la, la, la.
yeye ni yeye.
Yeye, oh, yeye.
Asikia hiyo yeye ni yeye.
Ah, yeye ni yeye. Si yeye ni yeye.
so, alafu sasa unasikia na jambo unaweza sina kwambia yeye, kwani wewe hujui?
Eh. Eh.
Wewe hujui?
Yeah.
Alikuwa anaongea Kiswahili kingine interesting yani. Wa yeye nasika Ralph, yeye napiga yeye.
Oh.
Hata mimi nilikuwa nangoja kusikia yeye ni nani, kumbe ni yeye.
So yeye anauliza yeye ni nani? Si yeye, kwani wewe pana jua?
Ala.
Alafu kwanza nini, Nani, majuzi Churchill amemove to TV 47, eh?
47, yeah.
Churchill, mliwa work pamoja?
Well, tulikuwa naye wakiwa wadosi pale Heartstrings. Tukianza anza na kina Shicks pale. And then tumefanya kitu na yeye hata hii juzi juzi tu ba.
Nimecheck skit mlidu ile unaenda na msee wa nduthi.
So yeah, akini interview hiyo time. Yeah.
Oh, okay.
So tumekuwa pamoja kwa vitu tofauti pia.
Okay, hiyo ni interesting. Alafu kwanza nini, still leo nimekwambia hii show tunaiangalia from the ocha perspective juu ya vitu wodu maskit.
Yeah.
So kuna hii story nilicheki, kuna msee alidu ya heart transplant, but aliwekewa heart ya pig, akadedi after 2 months. So mluya original angekubali?
Unajua akiwekwa hata jua, lakini sidhani kama angekubali.
Yeah. Basi ile mpatiwa two choice.
Oh, alipewa choice na akajua atadedi after aliambiwa hiyo lifespan ya
Yeah. Either zizi hawakuwa wanajua, walikuwa nafikiri ata live forever.
oh. Ah, okay.
Apparently heart zetu na heart za pig zinafanana.
Okay.
Imefanya mpaka niko interested the next time nakula pig nafaa kuwa like, you know?
Nikawa unajikula.
So inamaanisha ka aliweza kulive for 2 months, it means they can perfect it.
They can perfect it, yeah.
Yeah.
But pia nina
Manze, lakini 2 months ni kidogo.
But the age.
si watu wanaanza kuwa na kudiscuss,
Mi nakwambia oche hiyo inaweza kuwa ni kitu noma, hata unaweza kuwa disowned.
si ndio?
Yani it's unajua bado si Afrika kuna vitu hatuja embrace. But anything ndio uishi tena unapata kama binadamu unasema hata ya kondoo ni yekeni.
Yeah. 'Cause nini?
Vile najua ni kuna mse fulani anakuwaga na device anaibeba kaa backpack, like hana hat.
Oh.
Yeah, so yake ni device, it's a big device,
Mtu
Yeah.
has a battery au hiyo umemua
akimnyang'anya.
Nile design ya nani anaitwa Iron Man.
kama Iron Man, yeah.
Yeah.
Yeah, but yake, like, he's the real life Iron Man because he walks around with a
Yeah.
Niko na maswali mingi.
backpack. He plays basketball. He plays basketball.
Anaogaje? Ama nikakabag tu kadogo.
No, ni ka backpack.
Akuja pita hapa Kayole mtu amrushe, kumbe unamrusha life yake.
Yeah, jo. Wakinyang'anywa bag anazima, anazima.
Analala. Ni nini huyu jamaa hata tujamgusa, si tumechukua tu bag.
Bag ndio roho jo.
Yeah.
Okay, interesting.
Yeah.
Naweza taka kujua huyu msee.
Oh, anaweza.
Yeah, I think I saw that story when, like 2 years ago in Kitambo.
Yeah. 'Cause wanasema hata nini, burials zinafaa kucome zikuwe a thing of the past. 'Cause wanasema especially burying healthy people. Wanasema like mtu amekuwa involved kwa accident, eh?
Yeah.
Has a super healthy heart. Mnachukua hiyo heart mnairusha chini, ina rot for nothing.
Yes.
While that heart could have been used on someone else.
Ingesaidia mtu. I'm for it.
'Cause apparently hiyo nini. So kuna vitu interesting.
Yeah.
Hata mi nilisemanga maybe in future mi nikapass. Nasema wacha hizi viungo kama zinaweza saidia mtu, acha zikamsaidia juu zinaenda kulala pale na hazitafanya kitu.
Lakini unajua hiyo inafanya nini? Kama ule Naitrana ulibonga juu yake anawatch hii podcast amejam.
Imejaa, man.
Nilikuwa nataka mtu achukue matako yake.
Sasa imeenda hivyo.
Wakanidunga na spear.